Gilly Bonny Online TV.
Uongozi wa katibu mkuu wa chama chetu ndugu yetu Bashiru Ali Kakulwa, mtu mbingwa na mbobezi ambaye anasimamia kimsingi kampeni hii. Tunacho kitengo cha utafiti kwenye Chama cha Mapinduzi kinafanya tafiti zenye weledi, lakini tumekuwa tukishirikiana na taasisi nyingine zinazofanya utafiti wa kisayansi unaopimwa kwa vigezo vya kisayansi. Ulifanyika utafiti mwezi wa pili mwaka huu, utafiti wa kisayansi kabisa uliokuwa na zaidi ya wahojiwa ya 4998, na kipindi kwa mwezi wa pili ilikuwa kabla corona haijaingia. Na ushindi wa corona tungepata zaidi, lakini ile mwezi wa pili Rais Magufuli tungefanya uchaguzi 90%. Hii ni mwezi wa pili, utafiti wa kisayansi kabisa ukiwa na paramita zote zile ambazo zinahitajika, 90%. Wabunge wa CCM wangechaguliwa kwa 75%. Madiwani wa CCM wangechaguliwa kwa 85%. Hiyo ni mwezi wa pili. Mwezi wa pili. Lakini pia na watu ambao wako si wana CCM, wana vyama vyao, 60% wangemchagua urais ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Hii ni mwezi wa pili. Kwa tumekuwa tukizifanya hizi tafiti za kisayansi kwa matumizi ya ndani mara kwa mara, na hii ya mwisho ndio ambayo imetupatia kwamba kama tungefanya ndani ya hizi siku 10 na tumezunguka katika mikoa si yote, lakini tumekava eneo kubwa sana ndani ya muda mchache. Na unajua katika kampeni tuna siku 65, tumeshamaliza siku 10 na sasa ndani ya siku 10 na tu lile vuguvugu la mziki wetu mnene unagundua tayari tuna 80% 85% hapo ya mgombea urais. Kwa hilo ni la kwanza, vigezo vya kisayansi kabisa vya kiutafiti. Kule ambako tulipoteza 2015, Rais Magufuli amekuwa mtu wa mwanzo kubadilisha narrative ya namna tunafanya siasa, ya kwamba ametupatia msemo maendeleo hayana chama. Kwa katika maeneo ambayo yalikuwa yana wawakilishi wa CCM na maeneo ambayo hayana wawakilishi wa CCM, kote tulipeleka maendeleo kwa usawa. Nitakupa mfano. Pale Arusha tulipoteza kabisa, tulibaki na jimbo moja tu la Ngorongoro, na baadaye tukapata kwa kushinda kesi mahakamani Longido. Udiwani tulikuwa na kata moja tu pale Arusha, lakini Arusha katika mikoa imepokea fedha nyingi za miradi ya maendeleo ni Arusha. Tulisema hivi, nchi hii wote wamemchagua Magufuli na maendeleo hayana chama. Kunapokuwa hakuna maji, wote hawapati maji. Kunapokuwa kuna maji, wote wanapata maji. Wana CCM wanafurahi na wasio wana CCM wanatuelewa zaidi. Kwa mkakati wetu wa kwanza kule ambako tumepoteza ni kuwapatia sina ubaguzi. Bilioni 500 zimeingia pale Arusha. Bilioni 500 imeingia pale. Sasa hii si jambo dogo, si jambo dogo. Naweza nikasema maeneo mengine mengi, lakini hapo ni kuna maji, kuna afya, kuna barabara na mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi pale tulipopoteza tumelipa Watanzania kwa sababu wote walituamini kwa maana hiyo. Mwingine? Ndugu hapa.
Mimi naitwa Samson Natoka gazeti la Mwananchi.
Sawa sawa.
Mimi nitarudi kwenye swala la mikakati ya kampeni.
Ndio.
Umetuambia kwamba mmegawanya kampeni katika awamu tatu au mizunguko mitatu, ambayo raundi ya kwanza imeisha, sasa tunategemea kuanza raundi ya pili.
Si tatu, ni tutakuwa na raundi kadhaa. Nafikiri ndio lugha nzuri zaidi. Ndio.
Ndio nilikuwa naomba ufafanuzi wa hapo. Sasa labda raundi ya kwanza hii ilikuwa zaidi mmejikita kwenye kitu gani? Kwa sababu raundi ya pili umetuambia Mzunguko mnategemea kufika hatua ya kijiji kwa kijiji. Halafu swali langu jingine ilikuwa ni Mzee Pinda na Spika wenyewe watapita kupiga reki na wanaanzia kanda ya kati. Labda ungeweza kutusaidia, sijui watapita mikoa gani, na hiyo reki watakuwa wanapita nchi nzima au kuna watu wengine pia watakuwa wanapiga reki?
Nianze na kwanza unipate vizuri. Nimesema mgombea wa CCM ndugu Magufuli na mgombea mwenza na mjumbe wa kamati kuu ndugu Majaliwa Kassim Majaliwa, Kassim Majaliwa Majaliwa, halafu na makada wengine waandamizi kwenye chama chetu, mjumbe wa kamati kuu ndugu Job Justino Ndugai, mjumbe wa kamati kuu ndugu Mizengo Kayanza Peter Pinda, rais mstaafu wa nchi yetu na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Hawa tumewasambaza, sio wanashuka ngazi ya juu, hawa wanapiga kijiji kwa kijiji, kata kwa kata. Tumeipiga raundi hii ya kwanza, tunakwenda raundi ya pili kwa mtindo ule ule, tutakwenda raundi ya tatu kwa mtindo ule ule, tutakwenda raundi ya nne kwa mtindo ule ule mpaka tarehe 27 ya mwezi wa 10. Kuhusu wale wanafanya, nimesema ranking, nimewataja wale watatu, wawili kwa maana ya hadhi yao kama wajumbe wa kamati kuu, lakini kazi hii ya uchaguzi kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, taifa ni waratibu. Kisha kuna misafara hii ya mgombea urais na mgombea mwenza na wale ambao tumewapa dhamana kama viongozi wetu waandamizi, lakini kampeni kimsingi ya Chama cha Mapinduzi iko kwenye ngazi ya wilaya, wilayani, majimbo na kwenye kata. Kule ndio kuna ngoma yenyewe. Kule hata wapinzani hawafiki. Nakueleza mimi nimepita. Yaani kuna sehemu nimepita hapa, natoka Mwanza nakuja hapa, haijawahi kukanyaga mtu. Hajawahi. Halafu kule huwezi kufika. Umenielewa vizuri? Kwa sababu wale watu hawafuati watu, wanafuata show. Unanielewa? Ndio maana sitaki kusema sana hivi, lakini kuna vitu wanavifanya Watanzania wanawajibu. Unanielewa? Unajua ile furahisha ilikuwa nini? Hii furahisha tumeijibu na Kisesa. Yaani Kisesa kabla tujaingia mjini ile furahisha ikawa imeshajibiwa na Kisesa kwa maana hiyo. Ninachojaribu kusema ni kwamba tunakwenda kijiji kwa kijiji na kuna makada wengi. Wako wabunge, wagombea ubunge wamepita bila kupingwa. Tayari chama kupitia ofisi ya katibu mkuu wanaweka utaratibu mzuri ili kule kule waliko waendelee kushambulia kwa kueleza mazuri yaliyofanyika katika nchi hii, lakini pia kueleza maono ya chama na mgombea wetu kama ambavyo kwenye ilani. Na ratiba zitakapokuwa zinafuata tutakuwa tunawaeleza kadiri muda unavyokwenda. Kuna mtu mmoja alinyosha pale.
Asante, ni kama vile ulianza kujibu kidogo, lakini hoja nyingine ya wadau mbalimbali imekuwa ni kwa namna gani ambavyo, moduli gani ambavyo Chama cha Mapinduzi kinatumia katika kujaza umati katika mikutano yake mbalimbali. Hili na lenyewe tunaomba ufafanuzi kidogo, sababu kumekuwa na mambo kadhaa yanajadiliwa huko.
Unajua bwana, mtu akikosa hoja anatafuta pa kuchomokea. Hivi ule uwanja wa Kirumba wote mlishuhudia, unaweza kubeba watu kwa mtindo ule? Yaani Kirumba ilijaa, Furahisha ilijaa, unabebaje watu? Maana hata daladala hazitoshi siku ile. Watu walikuja kwa kutembea, na walikuja kutembea kuona mgombea urais wa CCM, mtu ambaye amewatendea mema, lakini kuja kusikiliza sera. Tunafanya utafiti, Watanzania wanapenda kusikiliza sera. Umefahamu? Hilo la kwanza. La pili, ninyi mnaona ile mikutano ile yenye majukwaa ile, waandishi wa habari ambao tuko nao kwenye msafara ni mashuhuda. Iko mikutano ile ambayo tunasimama kijiji kwa kijiji, ni hatari. Yaani nasema hatari kwa maana lakini salama. Watu ni kwa maelfu kama si malaki wanakutana kuja pale. Na sehemu zingine tunakuwa sisi hatuna hata yani hilo eneo tunakuwa tupite tu kusalimia. Sasa inabidi mgombea pale si kusalimia tena, ni hoja inatulia hapo, inaanza upya hoja. Katoro pale, unajua upita pale Katoro, yani Katoro, ukitoka Katoro jimbo la Busanda pale, alafu unakuja Buselesele mpakani, mpaka wa Geita na Chato.
Ni mita 500. Nyomi iliyojaa Katoro, wale watu walikuwa wanafika karibu zaidi ya 90,000 pale Katoro ile. Halafu mita 500 mbele Buselesele. Wako watu pale, yani wamepitiliza viwango. Sasa hiyo mikutano ndio ambayo ilikuwa kila pahala ambako tumekwenda. Hii habari ya kuhusu wanakuja vipi, mimi si kazi yangu. Wamepata punda, ngamia, wamepanda magari, lakini mimi ninachokijua nimewakuta Watanzania wametusubiri katika njia na katika mikutano mikubwa. Na hiyo nataka nikuongezee, kwa sababu wako watu wameanza kusema oh, unajua tuna wasanii. Kwanza nataka ifahamike, wasanii 99% ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hapa kama ni mtu una wivu ujinyonge na haikubaliki kwa mujibu wa sheria. Wasanii wote 99% ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na zaidi ya wasanii 200 katika nchi hii ya Tanzania wameimba nyimbo, sio nyimbo za mapenzi, tunazipenda kipindi hiki, wameimba nyimbo za kueleza mazuri ambayo yamefanyika na serikali hii katika maeneo yao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.